Je, wakati usikie mwenzako anapiga ndio una draw. Usidraw kai juu, hakuna kukaa high ready. Wakati umepigwa ndio inaenda nini yako. Hii ni kama BP yako. Mwandamo chenga akipiga ana activate wewe. Hivyo hivyo inaenda hivyo kama train. Okay.
Two shots now on the line.
Two shots to your target. Stand by. Go. Go.
Go.
Go. Go. Go. Okay, Osta, ulichelewa. Ulikuwa high ready. Hakuna kukaa high ready. Okay.
Ni Ijumaa, siku ambayo mikiki mikiki imekwisha kuivamia anga rasmi kutoka hapa anga na ardhi ya renji ya Kirigiti ndani ya kaunti ya Kiambu. Siku hii ambayo inatembea sambamba kabisa na walengaji shabaha wa Kenya wanajiandaa taratibu kabisa kwa shughuli kubwa ambayo inawasubiria kati ya tarehe 4 hadi tarehe 9 mwezi ujao, mashindano makubwa kabisa ya bara Afrika ambayo yatakuwa yanafanyika rasmi hapa katika renji hii ya Kirigiti, renji ambayo iko kwenye ubora wake, imekwisha kuandaa mashindano makubwa kabisa ya bara Afrika kwa wakati mmoja. Na mara hii nikasema na kocha mkuu ambaye amekuwa akihakikisha kwamba kila kitu kinakwenda sambamba, Sami Onyango, ambaye pia aliwahi kuhudumu kama naibu rais wa shirikisho la ulengaji shabaha hapa nyumbani Ngao Kenya. Mara hii mambo mazito unayapata mubashara moja kwa moja kutoka hapa ikiwa ni Kirigiti ndani ya kaunti ya Kiambu. Kumbuka kwamba mara hii tena nakwenda sambamba kabisa na mwenzangu Hilary Anekea, yuko katika uwanja wa Muthaiga. Hila anafanya mambo yake mawili matatu katika makala ya mwaka 2023 ya gofu ya Magical Kenya Open ambayo inafanyika kuanzia jana inakwenda hadi siku ya Jumapili, wakati mshindi atakuwa anakwisha kuamuliwa. Na kikubwa na cha mno ni kwamba pale Hila amejipanga kufanya mawili matatu kwa heshima kubwa. Hilary Anekea na kupisha usukani ni wako, upiga pige tee off kidogo mbili tatu, alafu tuone inakuwa kwaje, manake tee off ilikuwa ni jana, sasa leo sijui kinafanyika fanyika nini. Hila, uwanja ni wako.
One shot. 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 Okay, you are good to go. Hand out, so clear. Clear, side forward. Holster.
Naam, ndiyo siku ya pili ya mashindano ya Magical Kenya Open imeanza rasmi hapa, shughuli ambayo ni ya muhimu sana siku ya leo. Kumbuka kwamba wale wachezaji ambao hawataweza kupita hatua ya mchujo hawataweza kucheza hatua siku mbili za mwisho. Kwa hivyo siku ya leo ni siku ya muhimu sana kwa wale wanagofu ambao watakuwa wanacheza, wakiwemo wa Kenya na wale wanagofu wa kimataifa. Sasa hivi nipo nyuma ya jedwali ambalo linaonyesha rasmi ni nani anaongoza sasa, na kuna mambo ambayo yamebadilika. Kumbuka kwamba iwapo ulitazama jana, nilikuambia kwamba mchezo wa gofu unabadilika muda baada ya mwingine, na kufikia sasa Histatun yupo nambari ya kwanza, Kathleen nambari ya pili, Green na Mostert. Na ratiba hii imebadilika kwa sababu moja. Kumbuka kwamba wale ambao walicheza jana katika mida ya asubuhi wameweza kufanya mabadiliko kidogo. Sasa hivi wanacheza katika hatua ya alasiri. Tuna hatua mbili, tuna hatua moja ambayo inachezwa asubuhi ambapo wale wachezaji wanacheza asubuhi, alafu siku ya kufuata watabadilisha wacheze katika hatua ya alasiri. Nataka nisonge kidogo kwa sababu kuna wanagofu wanaocheza karibu hapa, sitaki niwapigie kelele. Nataka nisonge kidogo tu niwape nafasi ya kuweza kucheza. Ni kama wamemaliza, nisije nikawapigie kelele. Kumbuka kwamba katika mchezo wa gofu kelele ni jambo ambalo halikubaliki kabisa, halikubaliki kamwe, kwa sababu mchezaji anahitaji ile njia ya kuwa ametulia ili aweze kupiga mpira kwa utaratibu. Na kwa hivyo kabla nimalizane na jedwali hili ni kwamba Kufikia jana Mostert alikuwa anaongoza, lakini hivi sasa ameshuka chini kidogo, ni kwa vile hajacheza leo. Ataanza mwendo wa saa 6 alasiri hivi, kwa sababu alicheza asubuhi hapo jana. Sasa hivyo hivi leo ataanza mwendo wa alasiri, ndio maana unaona mabadiliko unayoona sasa hivi. Lakini kwa sasa Histatune anaongoza akiwa na 8 under. Wakati huo huo, nataka nikufaji, jana nilikupa matembezi katika eneo hili na leo nataka tena nikuonyeshe jambo ambalo kwa kawaida yule ambaye hajacheza gofu sana hawezi fahamu. Tupo katika eneo la gofu la Muthaiga, na kwa wengi wao ambao wanapita barabara ya Thika wanaiona Muthaiga hapa, hawajaingia hapa, hawajui ni nini nafanyika hapa. Nataka nizungumze na naibu nahodha ama ukipenda vice captain wa eneo hili, rafiki yangu mzuri anaitwa Bo, atueleze ni nini haswa hufanyika hapa, na labda hata aanze kutueleza vice captain kazi yake ni gani na anamsaidia vipi yule ambaye ndio captain mwenyewe. So kwa hivyo nataka nisonge hapa nizungumze na Bwana Bo anieleze. Bwana Bo, mwanzo kabisa unazungumza kama vice captain leo, nataka utueleze, ueleze watazamaji kazi ya vice captain haswa ni gani?
Kazi ya Vice Captain kwa kwanza ni kusema mwakaribisho Muthaiga Golf Club. Tuko na furaha kuwakaribisha hapa na vile ambavyo umeniuliza, kazi ya Vice Captain sana sana ni kusaidia nahodha ambaye ni captain mwenyewe kuandaa michezo ya golf hapa ndio tuweze kufanya watu wawe na furaha, wafanye mazoezi kidogo na familia ziendelee kuwa pamoja.
Ni ile cheo, ni cheo kizuri sana ambalo kuweza kukua deputy captain ama kukua captain hapa. Ni vipi captains hawa wanachaguliwa ili waweze kufanya na wanahudumu kwa muda gani?
Sana sana vile tunavyoendesha maneno hapa ni tunaongea kama sisi members wa klabu, tunasema kuna wale wanaoweza kutusaidia kwa sababu ni ya kujitolea, sio ya kulipwa. So lazima uwe na wakati, lazima uwe na ule upendo ya mchezo wa golf, ndio uweze kujitolea na kufanya mambo yaende inavyostahili. So ndio kuna uchaguzi, lakini hakuangi na upingamizi sana sana. So wale watu ambao wanajitolea sana sana huwa wanapitishwa na wanapatiwa ile support wanahitaji, kwa sababu kazi ya captain sana sana inahitaji support kubwa sana kutoka members wenyewe, kwa sababu ni vigogo katika industry tofauti na wanasaidianga kusupport michezo hapa.
Safi kabisa. Na ina maana kwamba ukitaka kuwa captain hapa ni lazima uwe unaweza kucheza gofu vile vile ama umekuwa member hapa kwa muda gani?
Sana sana ukitaka kuwa captain hapa ndio ni vizuri kucheza golf, na sana sana hata sio kucheza golf peke yake, ni kuwa na ile kitu tunaita handicap, ndio uweze kuwa unaelewa vile mchezo wa golf unaendelea, mikakati ambayo yatakiwa na zile rules ambazo hiyo mchezo inatakiwa kuchezwa nayo. Alafu lazima uwe member labda takribani tuseme miaka 3, miaka 5, ndio uelewe vile mienendo huenda.
Ningependa sana kumuuliza Bo amekuwa memba muda gani, lakini sasa hilo ni swali nitamuuliza tukiwa hatupo kwenye televisheni. Sasa nataka tusonge tuongelee Magical Kenya Open, shughuli ya kimataifa, shughuli ambayo imevutia wachezaji kutoka kote duniani 156 iwapo sijakosea. Tunao Wakenya 14, 15 hivi. Mmepata fursa ya kuweza kuwa wenyeji wa mashindano haya ndani ya miaka kadhaa sasa. Ni nini hasa kuhusu Muthaiga Golf Club ambayo inaipa ile uwezo, inawapa ule uwezo wa kuweza kufanya mashindano kama haya?
Kitu ya kwanza, Muthaiga Golf Club ndio ilikuwa club ya kwanza kufanya hii mchezo ya Kenya Open mwaka wa 1967 nafikiri. Na tuliweza kuendeleza hii mchezo miaka mingi, ndio tukaona fursa ya kuwa ni vizuri hata vilabu zingine Nairobi ziweze kupata hiyo fursa, kwa sababu kuna vile inasaidianga club kuendelea mbele, maneno ya kuchunga kiwanja, kusaidia vilabu na teknolojia ambazo zinaendelea huko nje. So ndio pata tunaona saa zingine tunasaidiananga na klabu vingine, lakini Muthaiga bila shaka ni kiwanja moja ambayo iko juu sana, hali yake iko juu na ugumu wake pia uko juu. Ndio maana unaona saa zingine hata wakienda klabu zingine lazima tu watarudi kidogo ndio wajikumbushe.
Ile test.
Safi safi, shwari kabisa. Sasa nataka tuzungumzie wachezaji ambao wanachezea Kenya. Mmojawapo ama wawili wale wanacheza hapa Muthaiga. Tuna Njoroge Kibugu, tuna Mutahi Kibugu. Kufikia sasa Mutahi anafanya vizuri kabisa, angali yupo pale juu. Kijana mdogo Njoroge kidogo leo amepata masihara kule uwanjani, lakini yule kijana ni hatari, anacheza mpira ni kama anatafuna wali. Tueleze ni vipi mnajihisi nyie kuweza kuona wachezaji wa Kenya wakitangamana na wale wa kimataifa, haswa wale ambao wanacheza hapa Muthaiga?
Sana sana tuko na furaha na tuseme ile pride yenyewe, kwa sababu hawa ni wachezaji tumeona wakiwa kutoka masiku za wakiwa watoto, ambapo saa hii wameweza kujipima na hawa wachezaji kutoka nje, na vile vile tunaweza ona wanaweza cheza hii mchezo na wanafanya vizuri sana. Na vile tunafanyanga ni hapa Muthaiga tunakuanga na tunajaribu kuwa na wachezaji wale wazuri zaidi hii Kenya upande wa kiamateur na upande wa mapro, so tunawapatia ile motisha, ile mazoezi ya kutosha, ndio wakija kupigana na hao wengine wanaweza fuzu.
Safi kabisa. Upande huu, upande wangu wa kushoto na upande wako wa kulia, kuna hii inaitwa putting green kwa lugha ya Kiingereza. Putting green hii inafaa kuandaliwa vipi kwa ajili ya kuweza kuwasaidia wachezaji kama hawa wanapopasha misuli moto kwa ajili ya kwenda kucheza? Ni nini haswa mnafanya ili kiwanja hiki kiwe katika hali kama hii? Ni nini mnafanya? Mnakata nyasi kila siku, labda mnamwagilia maji mara ngapi? Ni nini hufanyika hasa upande huu, iwapo msaidizi wangu anaweza kuonyesha upande wa pili wa kamera?
Ndio katika ile harakati ya kutengeneza kiwanja kuna vitu mingi ambazo zinafanyika ambao labda hamuoni. Kama sasa tuliweza kufika hapa saa 10 ya asubuhi na tukaweza kupima hizi green zetu, kwa sababu nyasi hiyo ambayo iko kwa hiyo green ambayo unasema ni nyasi ambayo haistahili kutatizwa sana, kwa sababu ni nyasi nyepesi na inaweza kufa haraka. So tunakuja hapa saa 10 ndio tuweze kupima hali ya anga, kupima nyasi iko aje, ndio tuweze kuikata na ile njia inastahili na tuipatie ile chakula inastahili, ndio wachezaji wakicheza wawe wakisikia iko sawa sawa. Ndio.
Safi safi kabisa. Kelele hizo unazisikia ni kwamba tupo katika shimo 18 ambapo mchezaji wa Kenya amemaliza tu sasa hivi, na Wakenya wapo hapa wakiwemo mashabiki kutoka eneo mbalimbali kuweza tu kuwashabikia. Ni yupo pale sasa atakuwa na wasalimia salimia wale ambao wamekuja kumshabikia eneo hili. Tukisonga mbele kidogo, iwapo wale ambao wamefika eneo hili la Muthaiga, captain huvaa koti la rangi kijani kibichi. Nimemwona captain alikuwa amelivalia, wakati mwingi nikuja hapa amevalia koti hilo. Labda tueleze koti hilo lina maana gani?
Koti hilo kwa kwanza rangi ni kijani kibichi kwa sababu ukiangalia mahali tulianza kama Muthaiga, jina letu latoka kutoka mti ambao uko hapa Muthaiga. Kwa kimombo huo mti unaitwa Warburgia ugandensis, na ni mti ambao unatoanga tuseme nini majani ya kijani kibichi. Ndio maana unaona tunavaa koti la kijani kibichi, na captain mwenyewe ama nahodha mwenyewe huweza kuvaa hiyo koti mwaka moja, ndio kila mtu ambaye ako hapa anajua huyu ndo nahodha. Ukiwa na shida, ukiwa na swali, anaweza kukusaidia. Na ndio maana koti hilo linakuanga na maana sana, kwa sababu ni mtu tunampa heshima kwa sababu ya vile amejitokeza, amejitolea kutusaidia ndio tujienjoy na hii mchezo.
Haya, mwisho kabisa nataka nisonge upande huu iwapo utaniruhusu. Kuna gari hili ambalo huwa mshindi anayepiga hole in one atashinda gari hili, shimo 13 katika uga huu wa Muthaiga. Ni mara ngapi umekuwa hapa umeona mtu akishinda gari hili katika mashindano kama haya, hili la hole in one, mashindano haya?
Ni vizuri umeuliza hilo swali kwa sababu mwezi wa Novemba mwaka jana kulikuwa na mchezaji ambaye alikuwa chairman hapa, anaitwa Philip Kungu, aliweza kujishindia gari hole in one, akapiga hole in one shimo la 5, na ndio akajishindia gari.
Na hiyo uwanga ni kitu inafanyika kwa mchezo wa golf, lakini sana sana uwanga ile tunaitanga luck, sio sana sana tuseme ni talanta, ni kubahatika. So inaweza kuwa mchezaji mmoja hapa anaweza bahatika, na akibahatika ataweza kuchukua lile gari na alienjoy, lakini sote tunajua inakuanga bahati, lakini ndio maana ukifanya hilo watakiwa kuwa na sherehe, kwa sababu hiyo bahati imekupata leo, na sisi sote kama wachezaji wa golf tungetaka kuwa na hiyo bahati.
Safi kabisa, ndiyo taswira ya jinsi mambo yalivyo, tukifungafunga kazi hapa na kuregesha kwako studio sasa.
Ni Hilary Anekia huyu amepiga shughuli safi, akaipika na akaipakua mwenyewe mbele ya umma kutoka Muthaiga wakiwa na Shama, na hapa na kwenda sambamba na Eric Sinta, napiga sinema ya kukumbukwa ndani ya renji ambayo iko hapa Kirigiti ndani ya kaunti ya Kiambu. Leo hii mikiki mikiki, awali nilikuibia siri kwamba imeisha kuivamia na kuiteka anga rasmi kwa heshima kubwa ya walengaji shabaha wa Kenya wanajiandaa kwa ajili ya kushiriki mashindano ambayo yatakuwa yanafanyika hapa ndani ya Kirigiti kati ya tarehe 4 na 9 ikiwa ni mwezi ujao wa Aprili. Mashindano ya Afrika ya IDPA ndio wanaingia ingia hapa mabinti kwa heshima kubwa kuja kufanikisha shughuli ya mikiki mikiki mbele ya umma, shughuli ambayo inapigwa pasi na wasiwasi. Sasa nataka tu nikuoneshe mandhari na michoro michoro na taswira jinsi wakiingia ingia wanafanya fanya nini kabla waanze shughuli yao ya kurindima marisasi angani moja kwa moja. Na sitaki niandikie mate, kipindi nina wino, nitakuwa natenda dhambi ambayo kiukweli kusamehewa kwake haistahili, hatoki tubu. Wacha nianze na huyu dada mwanzo, aniambia anafanya nini kwa sasa. Mwanzo, jina lako unaitwa nani, unashiriki kitengo kipi na kwa sasa unafanya nini?
Kwa majina naitwa Elizabeth Cherono. Mi ni first sharpshooter wa PCC na pia nilikuwa African champ last Africa competition ya last year.
Yenye ilikuwa hapa.
Ilikuwa hapa Kenya.
Sasa unafanya nini?
Sasa hii na load ammo nikienda kupiga ile kof. So ina depend na magazine ile niko nayo, kama ni ya 15, 17 kwa ile kitengo napiga ya PCC tuko allowed ku shoot nafaa kujaza magazine up to 30, lakini kwa hii kof yenye tunapiga sihitaji hiyo, nitatumia kama 5 10. Sasa ndo nimechukua magazine ndogo.
Ah, ndo raha. Acha tuonaone basi analodi. Mambo ya ulimwengu, lakini ni bingwa wa Afrika. Mashindano tena anakuja kufanyika hapa tarehe 4 hadi tarehe 9 mwezi ujao. Ameshaweka mambo yake ndani, anaanza kiukweli kulipua. Moja kati ya wapigaji wazuri ambao Kenya inajivunia.
Shooter, load and make ready. Shooter, are you ready? Stand by. Unload, show clear. Slide forward, squeeze. Range is safe. Move forward. Time 2.91. Full house. 0 down. Well done.
Thank you.
Umefanya nini?
Inategemea na muda na wakati ile umepatiwa. So for PCC kama umetrain for long utapiga mbio mbio, ina depend na pia venye nimekuwa nikitrain. So nimekuwa nikitrain sana juu ya hii African Champ, so nimekuwa nikijaribu kubadilisha speed.
Na ulianzaanzaje ndo kulengalenga kiasi hiki?
Ni mazoezi, mazoezi.
Ulianza lini?
Nilianza passion, nilianza kuwa naye tangu 2015, lakini nikapatana na kuna wanawake hapa pia ni moto, so ikabidi niingie kwa uwanja vizuri. Sasa tunang'ang'ana nao.
Angalia, tangu 2015 umekuja ukashinda ubingwa wa Afrika na mara hii tena anakuja nyumbani. Malengo yepi?
Wajua mi ni civilian, hao wengine ni askari, so lazima ning'ang'ane nao juu hao wametrain sana, so lazima pia mi lazima ning'ang'ane. So nataka kukuwa first master Kenya, hatuna mwanamke, mi nataka kuwa wa kwanza.
Ndoto kubwa kabisa.
Ndio.
Na utafanya nini jamani?
Ni kung'ang'ana tu, itabidi ni train na nikuwe master, nitarudi kwako kwambie nimekuwa master.
Safi, nataka tena tupige nyingine moja ndo tuone inakuwa kuaje sasa. Nani anapiga mwingine? Ah, safi. Tumekuwa na wewe katika kipindi kirefu. Hiyo haifai kusikika hewani.
Umeuliza nini?
Mwanzo, jina lako unaitwa nani na kwa sasa unajiandaa kufanya nini?
Kwa majina naitwa Elizabeth Wachianga. Najiandaa kwa mashindano yenye inakuja hivi karibuni, Africa Champs ya MM.
Kitengo kipi? MM ndo nini manake?
Maximum.
Sasa nimekuonaona si leo mara ya kwanza, tumekuwa na wewe hapa wallahi bilahi, na matayarisho yako yakoje?
Vile unavyoona, matayarisho ni lazima ukuje kwa range. Huwezi jitayarisha ukiwa nyumbani, so mpaka ukuje ufanye practice kiasi.
Tuonyeshe basi.
Sawa.
Ndo raha.
Range is hot. Lord, make ready. We go mark change, eh? Okay. 2 reload 2. Shooter, are you ready? Stand by. Shooter ready? Stand by. Nice one. If finish, unload the show clear. If clear, slide forward. Pull the trigger. Holster. Range is clear. Time 9.64. Score. 2 down. Good shoot.
Hii ndo nini manake? Tueleze kidogo.
Hapa ikupiga hapa center unapewa as a 0. Ukipiga hapo unapewa 1. Unaona imeandikwa 1 hapa na 1. So ukipiga huko nje unapewa -3. Hapa ni 0, hapa ni -1. Hapo ukipiga nje that is -5. Ni kama umemiss target. Yeah.
Kwa hiyo amemisi ama amegonga kwenyewe?
Amegonga ako na 1 1 only down. Good shot.
Gonga huwa.
Yeah, gonga huwa.
Ati umesemaje?
Best shot. The three
Yaani amepiga yake nzuri kabisa mara tatu.
tatu mzuri kabisa.
Ngoja nikuelewe, mwanzo unaitwa nani?
Naitwa Peter Okul.
Peter, huwa kazi yako ni gani hapa wakati wanapiga?
Mimi kazi yangu ni kutembea pamoja na safety officer na kumsaidia kama assistant safety officer. Namsaidia kuangalia shooter anafanya nini. Macho yangu iko kwa shooter vile ana handle bunduki.
Nataka niende mapumziko alafu nirudi tena hapa live ndani ya renji ya Kirigiti, ikiwa kwamba shughuli inapigwa mbele ya umma ni mikiki mikiki, hamna swala la kubahatisha, huwa inapigwa mbele ya umati alafu wengine wanaamua kuiga, ndo raha. Sasa nataka niende tu mapumziko mafupi kabisa kwa heshima kubwa ya matangazo ya hapa na pale, alafu nirejee hapa, manake leo natembea ulimwengu wa ulengaji shabaha. Mabinti wameshafika, wanapiga piga shughuli tena kwa umahiri na uhodari mkubwa. Lako wewe shabiki wangu ni ufanye nini? Ni ugande ulipo, alafu usubiri nirejee, au sio?
Trend, we are celebrating Queen.
I'm the only Somali female comedian. Mnipigie makofi pia mimi.
Shida ya wanaume amkoperatingi. Ukiona bibi yako ananona nona pia wewe.
Nilianza debate na nilichaguliwa kwa debate club and I won best speaker in Mombasa.
Yo, chunga sana hapo utatekwa mami, si ati na chocho utatekwa utatii.
All show long, we'll have an all-female lineup. You don't want to miss that. It's all going down this Friday only on NTV.
I'm feeling vibes on vibes.
The Trend in association with Showmax.
Karibu sana. Are you ready?
I'm here for the tea, honey.
Nibembeleze.
Watu wanasemanga nimemkalia. Na ni ukweli nimemkalia na matako zangu mbili. Sawa?
Usiniite punda, punda ni wewe.
Work, work, work. Work's over. Busy biters, get down to snack business. When snacking is under attack, we'll be there to fight back.
Almost 250,000 people die on the road in Africa each year. When you're on the roads, follow these safe steps and help save lives. Never take your eyes or attention off the road. Keep both hands on the steering wheel at all times and stay focused. So when you're on the roads, follow these safe steps and help save lives. We all have a role to play in road safety. Together, let's make Africa's road safer.
Work, work, work. Work's over. Busy biters, get down to snack business. When snacking is under attack, we'll be there to fight back.
Say like 2 Sundays after Easter, an ordinary conversation ya madem wametoka church. Tell me if this sounds right. Aki, I still can't believe Yesu wa Tongaren amenikufia. There's marriage in campus.
Yes.
Wewe ulimarry ukiwa year what?
And
Ulioa ukiwa KU?
Yeah. Kila mwaka in fact. To the first years.
Did this happen during your time in campus, not as a lecturer?
As a student?
Yes. How many times did you get married in campus?
Not many times. I was actually a very good girl.
A very good girl, mmesikia ni not many times.
Not many times.
Own your dream home for as low as 1.98 million Kenya shillings in Vipingo, Kilifi. SMS Vipingo to 22365 or call us today on 0740 400 215. Terms and conditions apply.
Ni Mikiki Mikiki ikiwa ni sehemu ya pili mubashara tena kenye kenye kutoka hapa eneo la Kirigiti ndani ya kaunti ya Kiambu. Ni renji yenyewe ambayo imekuwa ikiandaa mashindano makubwa kabisa hapa nyumbani, na mara hii tena inaandaliwa kuja kuandaa shughuli nyingine nzito kabisa. Nilikuwa napiga shughuli awali ya kina dada ambao wanapasha pasha misuli moto kwa ajili ya kujiweka kwenye ubora wao kwa ajili ya mashindano yanayokuja ya IDPA ya bara Afrika. Angalau sasa tena tuone wanafanya nini kingine kipya. Nimesha kumuona pia mwalimu Sami Onyanga ameshafika, alikuwa yuko pembeni kuangalia shughuli kwa mbali. Ndo raha.
Okay, I want you to take one shot. Load and make ready and holster. Load and make ready and holster. Okay, stand by.
Shooter number two, let's go. Stand by. Quick reload. Okay, shooter number three, stand by. Okay, shooter number three, stand by. Excellent. I'll start again with shooter number one. Shooter number one, stand by. Excellent. And all star. Okay, shooter number one, you're going to give me two shots to the body, two shots to the body, two shots to the body. All of them center mass. Stand by. Okay, your hands are freezing. Don't forget freeze, trigger freeze. Okay, sights on target. Stand by. Two shots to the body. Stand by. Okay, two shots to the body. Stand by. Okay, and all star. Two shots to the body. Stand by. Okay, focus on the target. And all star. I'll start again with the shooter now. Okay, you're going to give me two shots standing, two shots kneeling. Two shots standing, two shots kneeling. Stand by. And holster. Quick holster. Okay, two shots standing, two shots kneeling. Stand by. Excellent. And holster. Okay, make sure your muzzle is up. Two shots standing, two shots kneeling. Stand by. Tap rack. Okay, stand up and holster. Two shots standing, two shots kneeling. Stand by. Okay, stand up and holster. Okay, all shooters on the line. Now you're going to unload and show clear. So number one, unload and show clear. Number two, number three, number four, unload and show clear. If you're clear, slide forward. Pull your triggers. Holster. Okay, now let's fall back. Holding it high. Shooter number one, shooter number two, two of your shots are out. You need to bring them back in. All shots are in.
Ndio shughuli hiyo inapigwa ya mirindimo ya risasi.
Okay. Put that again.
Wameshapiga sehemu moja maridadi kabisa.
Okay, we're going to change the distance now.
Wacha tuone wanafanya nini kingine kabla ya kusema nao mawili matatu.
Shooter number one, you're going to give me two shots on target number one and two shots on target number two. Two shots on target number one, two shots on target number two. Shooter number two, you're going to give me two shots on target number one, two shots on target number two. Shooter number three, two shots on target number one, two shots on target number two. Quick transition. All shooters online. All shooters are going to load and make ready. Instructor, watch that angle. The shooters are going to remain hot. Okay, two shots. Two shots on target number one and two shots on target number two. Quick transition. Remember, when you take your first two shots on the target on the right, let your eyes transit fast, then the gun will always come to the eye. The guy eyes go fast, the gun will always come to the eye. Okay, stand by. And holster. Safely holster. Shoot number two, target number one, target number two. Stand by. Gun at 45. Stand by. 2.12. Okay, muzzle up. Two shots. Target number one, two shots. Target number two. Quick transition. Stand by. Okay, and safely holster. Okay, two shots. Two shots target number one, two shots target number two. Stand by. Okay, make sure you see where your shots are going. 3.02, you've lost two shots out. You have to make sure you watch where your shots are going. Okay, we're going to take two shots standing, two shots kneeling. Target number one, two shots standing. Target number two, two shots kneeling. Stand by. Excellent. Okay, we move to the next shooter. Target number one, Target number 2. Stand by. Excellent. Okay. Safely hold the firearm at 45 degrees. Remember, you're hot. Okay, again, 2 shots standing, 2 shots kneeling. Stand by. Excellent. Safely holster. Again, 2 shots standing, 2 shots kneeling. Watch your shots. Stand by. Okay, and holster. Okay, all shooters safely fall back. 3 steps back. Okay, from that position, I want you to give me 1 shot to the head. 1 shot to the head. Precision shooting. Make sure you get your shots right. 1 shot to the head. Quick draw immediately, but make sure your draw is comfortable. You can make it quick but comfortable. Don't have a loose grip. Make sure your grip is firm. Once you get to your target, make sure you give me a clear headshot. Don't lose that head. 1 shot out is 5 seconds. Recover it by making sure your shot is in. Stand by. Okay, and holster. 1 shot, stand by. And holster. 1 shot, stand by. Okay, and holster. 1 shot, stand by. Okay, and holster. Okay, you're going to give me 2 shots. 2 shots to the head. 2 shots to the head. You're okay, you're okay. 2 shots to the head. 2 shots to the head. Stand by. And holster. 2 shots to the head. Stand by. Okay, safely holster. 2 shots to the head. Stand by. Okay, 2 shots to the head. Stand by. Okay, safely holster. So all shooters go. You're going to move 3 shots all the way forward. Everybody with me?
Kama anakwenda pembeni kufanya mawili matatu, mwanzo niseme na ndugu yangu hapa, nilikuwa awali nimeachia kwako kwamba umenibia siri awali kwamba mambo yako hapa ni kuhakikisha kwamba usalama umedumishwa kwa kiwango cha hali ya juu, na mashindano yanakuja tena mengine. Kijumla tu hapa Kirigiti, maandalizi yakoje?
Kila kitu iko sawa, tumeweka kila kitu in order, na tunangoja na all our shooters are ready and are preparing for the shoot. So kila kitu itakuwa sawa kabisa.
Tunang'aa tukiwa nyumbani?
Nyumbani hata kila kitu iko sawa, hakuna mambo yote mbaya. Asante sana.
Kila laheri kabisa. Alafu nimchukue pembeni dada mmoja angalau niseme na mawili matatu. Wangechi. Mwanzo maandalizi yako yakoje kwenda katika mashindano yanayokuja?
Maandalizi yako sambamba. Tuko katika uwanja wa Kirigiti tukijiandaa thabiti tukingojea mashindano ya IDPA ambayo yako one month to come.
Na kijumla tu malengo yepi mara hii?
Malengo ni kushinda, hakuna jipya ama hakuna lingine.
Ni ubingwa tu moja kwa moja.
Ubingwa Kenya tuna.
Na kuchezwa nyumbani kuna maana gani ukilinganisha na mkiwa ugenini?
Kucheza nyumbani uko na ushujaa, ujasiri. Tukijiandaa vizuri tutapiga wachezaji wa huko nje.
Kitengo kipi chako?
Kitengo cha DCI.
Uko pale DCI, sio?
Ndio.
Kila laheri.
Asante.
Huyo ni Wangechi ambaye anaweka hewani kauli zake mbili tatu kwa heshima kubwa ya kuhakikisha mambo yanakwenda sambamba kabisa 100% ndani ya Mikiki Mikiki siku hii ya Ijumaa Kuu, siku ambayo leo hii inatembea ulimwengu wa ulengaji shabaha, hasa upande wa kina dada wanafanya shughuli ya kukumbukwa kabisa.
Very good. 1 shot to the head, 2 shots to the body. Stand by.
Acha uone kidogo usikie raha.
Taprak. Okay. Quick, quick reload. Quick, quick reload. 2 shots. Okay, let's go. 1 shot to the head, 2 shots to the body. Stand by. Quick reload. Okay, 1 shot to the head, 2 shots to the body. Stand by. Okay, Lisa, you're still.
Haraka upesi niseme na Belinda, tafadhali dakika 2 angani. Mwanzo maandalizi yako yakoje? Naomba uanze vizuri na jina lako, kitengo chako na maandalizi yakoje kwa jumla kwenda katika mashindano yanayokuja.
Okay, kwa majina naitwa Belinda Akotha Mwom from GSU Rec Company.
Sahii tunafanya maandalizi kwa ajili ya African Champs yenye itafanyika huku kwetu Kirigiti Range. Maandalizi bila shaka ni kukuja range kufanya mazoezi. You know competition is tight. So you have to make sure everything yenye unafanya iko at check. Basics, umejua kwa competition watu wengi wanakuja wanataka kuconcentrate on speed and any other things, wanasahau story ya basics. So kwa African Champs it's a big match. So we need to make sure from your basics kila kitu iko sawa. And we believe we shall do it.
Unaendea ubingwa?
Bila shaka.
Manake maandalizi naona ni mazito kweli.
Lazima hapa range lazima ukuje at least 3 days, 4 days ama kila siku kama utaweza, ndio make sure hatujaangusha nchi yetu wakati wa competition.
Na wewe unafanyaje ukiwa kazini na kuja bado ulenge hapa kupewa idhini na ufanye kazi ya nyumbani?
That's why I'm a woman. You have to know how to multitask. Unajua kwa nyumba ukienda, kila kitu ya nyumba unafanya, kazi yako unafanya. Ni vile tu kama class kuna program asubuhi watu wanafanya English saa 8 nini nini. So una make sure kuna program yako, unajua when to go to the range, when to do your housework, when to do your job.
Kila la heri.
Asante sana.
Sema na dada mwingine mmoja hapa kwa heshima kubwa. Mwanzo niambie jina lako, unaitwa nani? Tuko live ndani ya Mikiki Mikiki na kitengo chako ni kipi?
Naitwa Husna Ramadhan kutoka GSU Company. Yeah, I'm a new shooter.
Nini kimekusukuma kuja kuanza kulenga shabaha?
Passion tu ya risasi. Yeah, naona like my fellow women wanafanya, pia mi nataka pia kukuwa empowered. Yeah.
Mashindano yanakuja na tuseme kwa mara ya kwanza unakwenda kushiriki, maandalizi yako kijumla yakoje kwenda katika hayo mashindano?
I believe iko poa and I'm going for the win. God willing, yeah.
Mungu akujalie.
Inshallah.
Ndio Mikiki Mikiki, nataka nimlete pembeni kocha ambaye anafanya kazi nzito kabisa, ametoka kutoa maagizo mawili matatu. Mwanzo kocha wangu pembeni hapa kidogo, tuseme mawili matatu. Maandalizi kijumla yakoje kwenda katika mashindano ambayo ni ya mwezi ujao?
Tumejaribu sana Makori. Tungesema kweli Mungu ametujalia mwaka huu, tumeona hatujapata shida yoyote. Mwaka ambazo zilizopita, unakumbuka tulikuwa tuko taabani sana, tukijaribu kukuwa tunafanya maandalizi tulikuwa tunapata shida hapa na pale. Wakati huu akina dada wamejitolea kweli. Kwa sasa hivi tuko na akina dada ambao wamejiandikisha wako zaidi ya 50 vile nimeona kwenye rekodi zetu. Wanatoka vitengo tofauti tofauti na mpaka civilians. Kwa siku ya leo tulikuwa tuko na special team ambayo wanajiita Pink Ladies, ambayo wameamua kuwa zile ma pro trophies ambayo tutakuwa nazo zote hapa Kenya, ambayo ziko kwenye division ya ladies, hakuna ile ambayo itavuka mpaka. Wameamua zote zitabaki hapa Kenya, na ndio unaona tulikuwa tumejitolea sisi wenyewe tuje kama kocha tu, lakini sio kuwa hati hao wenyewe si makocha. Hao wenyewe wako na kocha wao, wako na watu ambao wanashughulika nao ambaye ni wanawake bado, na wamekuwa wakifanya maandalizi siku na kwenda na kurudi. Leo nilikuwa nimekuja kufanya assessment nione ile kiwango ambayo wameweza kufikia kwenye mambo ya IDPA. Lazima kuwe na divisions na kuwe na classes fulani. Kwa hivyo leo tulikuwa tunafanya classifications, tulikuwa tunafanya divisions kwa divisions allocations, ndio tuwe tuko sure mtu kama kwa strength yake kwenye pistol asibaki ameenda kwenye rifle. Kama strength yake kwenye rifle abakie pale kwenye PCC, ndio iweze kutusaidia. Na leo nimekuja na kocha mwingine ambaye anaitwa Vora. Yeye mwenyewe pia juzi juzi tu alikuwa ameanza kushikilia hii laini na ameshikilia mpaka amekuwa ambaye amekuwa recognized, na yeye pia ameweza kutusaidia, na hivyo hivyo tunazidi kusonga mbele.
Na kijumla tu mataifa labda mangapi yamethibitisha kuja?
Dakika hii ambayo nazungumza nawe, jana tulikuwa watu wa Urusi walikuwa wamejiongezea tena, tulikuwa tuko na mataifa ambayo zilikuwa zimeconfirm zilikuwa kwa 18. Kwa jana usiku walikuwa wameingia tena taifa zingine mbili, ikiwa wameongezea Urusi, wamekuja sasa taifa 20 ambazo wameweza kujitokeza na wakasema wataweza kuja. Tuko na watu kutoka Estonia, tuko na watu kutoka Hispania, tuko na watu kutoka Uswizi, tuko na watu kutoka USA, Marekani pia wameweza kujitolea, tuko na watu kutoka Afrika Kusini. Na hapa majirani wetu ndio imekuwa ni balaa kidogo, kwa sababu Kenya tumekuwa ni kama tumewafunika wale, hawaonekani. Kwa hivyo nasikia hapa Kenya tumeweza kushikilia, hata Afrika yenyewe hapa naona ni kama Kenya tumeshikilia. Kwa hivyo wale ambaye tunatarajia waweze kukuja, tumepata nafasi hii, niko na masters 26 Ambayo wanakuja kwenye hii competition. Na mwaka uliopita tulikuwa na masters kama 4, 5, wa 6. Sasa wakati huu wamefika masters 26. Tuko na masters wa PCC, kuna masters wa ESP, kuna masters wa SSP ambao wanatoka nchi za nje. So ile competition itakuwa kwa wapi? Itakuwa ni competition ambayo itakuwa ni kali. Sio competition ambayo ni rahisi rahisi.
Kila la heri.
Asante sana ndugu yangu. Na tunashukuru NTV, ile kazi mnafanya inasaidia wachezaji. Mkiweza kutuondoa hapa nje, wana Kenya wanaweza kutuona, wanajua ni kazi gani tunafanya. Tunarudishia ministry shukrani. Kwa mwanzo wa Joshua Makori, kila wakati tukifanya interview na wewe, hatujawahi pata usaidizi wa Ministry of Sports. Hivi nakwambia Joshua, Ministry of Sports wamejitoa, wamekuja mbele, wametupatia maofisa wao na tuko na hao hapa hivi tunazungumza na wewe. It is the first time in the history of the country and we appreciate the Ministry of Sport for their support.
Mungu ni mkuu.
Asante.
Ndio shughuli hiyo ya mikiki mikiki ambayo ilirindima angani tangia saa 6 adhuhuri. Mara hii tena inaondoka angani kishujaa, ikiwa kwamba ni ulengaji shabaha. Nataka nimege pasi ndefu ama ni tee off kidogo kutoka kwa kulenga shabaha, niende katika uwanja Muthaiga, yuko Hilary Anekea aweze kupigilia msumari wa mwisho. Kiukweli mimi tena kutiana kwenye mboni, mimi na wewe ni wakati nakuja kudunda dunda ndani ya NTV ya dhuhuri. Kwa sasa Hilary Anekea, uwanjani wako.
Kutoka mikiki mikiki ya ulengaji shabaha na kuleta kwa mikiki mikiki ya gofu ndani ya klabu ya Muthaiga jijini Nairobi. Mimi ndiye mwalimu wako nambari 1 wakati huu wa Kenya Open na kufunza mambo kuhusu gofu moja mawili, ili mwisho hapa huenda utaamua utacheza gofu wakati mmoja. Hapo awali nilizungumzia putting, ile hali ya kupiga mpira utaratibu uweze kuingia kwenye shimo, na sasa nataka nisonge karibu kidogo, nijonge jonge hapa nione jinsi ama nikuonyeshe jinsi wachezaji hawa wanafanya mambo yao. Kwanza kabisa tuangalie viatu vile, ni viatu vya kitofauti, si viatu vya kawaida, viatu ambavyo vinaweza kusimama kwenye nyasi ili visiwe na kuteleza kwingi. Ukiangalia chini ya viatu hivi kuna hali ya ambayo si ya kawaida, si vya kawaida kama hivi vyetu, na ni kama vile vya mpira, lakini ule mpira wa kandanda, lakini tofauti kidogo, ili kumwezesha mcheza gofu kuweza kusimama bila kuweza kuteleza katika nyasi kama hii ambayo kidogo huwa na utelezi. Ukiangalia kaptula ambazo wamevaa pia ni tofauti, ambazo zimetengenezwa na vitambaa aina ya kaki. Ndio sheria ya gofu, huwezi fika hapa ukiwa umevalia jeans ama umevalia shati ambayo ama nguo ambayo si ya vitambaa kama hivi, ambayo ni kitambaa kimetoka kwa material ya kaki. Vile vile wanavalia shati ambazo kwa lugha ya Kimombo tunaziita polo, kisha kofia pile pale. Unajua tukiwa hapa Kenya vile vile jua ni kali, lazima uwe na kofia kwa sababu wanacheza mashimo 18, kutembea mashimo 18 kilomita kadhaa, na unajua sio jambo rahisi. Kwa hivyo wana kofia ile ambayo itawawezesha kuweza kutembea ndani ya jua, na vile vile kuna kidude ambacho kipo kwenye kofia ambapo wanaweka vifaa vyao vya kuchezea. Kuna kifaa kinaitwa teeing pin, mara mingi wanaweza kukiweka pale. Tukisonga upande wangu wa kulia huku, kuna wengine wakiwa pale wanafanya kitu inaitwa chipping. Iwapo msaidizi wangu upande wa pili wa kamera anaweza kuonyesha Shamason, ni kwamba kuna kitu inaitwa chipping. Ukiangalia mpira wa kandanda kwa kawaida kuna tukisema kama Gor Mahia vile vile, Omala ana chip mpira ile, anaipiga anaiinua, inampita kipa. Jambo hilo vile vile linafanyika katika gofu. So mpira ukianguka katika eneo ambalo si la karibu na pale shimo ilipo, ambapo kwa lugha ya Kimombo tunaita green. Iwapo mpira hautaanguka kwenye green, basi mcheza gofu atahitajika kuchip mpira ule ili uweze kwenda kwenye green, kisha baadaye ataufanya ile inaitwa putting kwenda kwenye shimo. Na ndipo pale unaona mwenzangu anajaribu kufanya mazoezi, anapasha pasha moto akifanya chipping yake kabla hajaingia uwanjani. Kumbuka kwamba awamu ya pili ya mashindano haya itaanza rasmi mwendo wa saa 6:30 hivi, akiwemo Mutahi Kibugu wa Kenya atakuwa akipeperusha bendera ya Kenya. Kumbuka ndiye Mkenya anayeongoza kufikia sasa, iwapo sijakosea, na tutazidi kuletea hayo. Ndio taswira ya jinsi ya mambo yalivyo. Inaitwa chipping hiyo, hali ya kuweza kuutoa mpira kwenye nyasi na kuileta hadi kwenye putting green, eneo hilo ambalo lina nyasi ndogo ambayo unaweza kupiga mpira utaratibu uweze kuingia kwenye shimo. Nikisonga upande wangu wa kushoto kabisa, wakati mara mingi ukiotazama taarifa za gofu utaona kuna bahari kama hii hapa, bahari ambayo kuna maji, na huenda unajiuliza hii ni ya kazi gani? Kwa sababu klabu mingi za gofu, karibu nafikiri klabu zote za gofu zina bahari kama hii ambayo kwa lugha ya Kimombo tunaita water hazard. Kwa hivyo ukiwa unacheza gofu, bahari hii sasa inafanya mambo yanakuwa magumu kidogo kwa wale ambao ni wacheza gofu. Ukiwa unapiga mpira kutoka upande ule mwingine uweze kufika upande huu, na hauwezi kufika pale, na usiweze kufika kwenye putting green, mpira uanguke kwenye maji, unapoteza pointi nyingi zaidi. Ndiyo kazi ya water hazard ambayo iko hapa. Na kwa kawaida water hazard hizi huwa zile zimetengenezwa na binadamu, si bahari ambayo imekuwepo kwa muda, ni zile imetengenezwa na binadamu kwa ajili ya kufanya mchezo huu wa gofu uwe mtamu zaidi. Kwa hivyo iwapo utapiga mpira hapa ndani, ndio masihara hayo, itabidi upige tena, na hiyo ni kupoteza pointi. Kumbuka kwamba mchezo wa gofu ni mchezo ukifanya kosa kidogo tu unapitwa. Kwa hivyo ndio taswira jinsi mambo yalivyo. Hii ni bahari inaitwa water hazard. Kwa hivyo ukija hapa tena wakati mwingine unajua utaita water hazard. Tukisonga ng'ambo kabisa kando ya water hazard hii, tupo na wafadhili ambao ni presenting partners kwa lugha ya Kimombo, Absa. Wamefanya mambo yao pale, wamesimamisha hema ambalo linawakaribisha wale ambao ni mashabiki kutoka kote duniani ambao wamekuja kutizama mechi, mchezo huu wa gofu, wamekuja kuwashangilia wale wanaowapenda, na katika ile hali ya kuwapa ile taswira ya kuwa Kenya, wametengeneza vijigari kidogo vile vya kitambo, ili ukiweza isiwe tu ni kama kawaida, viti vya kawaida, ni hali ile ya kuweza kuwafurahisha wale watakaofika hapa. Ndio taswira ya jinsi mambo yalivyo. Nikitoka hapa katika uga wa Muthaiga, ni wako Hilary Anekea. Bila shaka taarifa za kina zitakuwa za kujia mwendo wa saa 1 na saa 3. Kwa hivyo mimi na wewe kutiana kwenye mboni tena itakuwa ni mwendo wa saa 1 na saa 3. Kwa sasa na kuregesha studio.